Hebu tafakari kuchimba shimo lenye kina cha futi 9 na kuligeuza kuwa nyumba yako.
Ndio hatua ya kushangaza aliyochukua mwanamume mmoja katika eneobunge la Butula, kaunti ya Busia.
Kennnedy Onyango anaishi kwenye handaki hilo na mkewe na wanawe watatu.
Ni kioja ambacho kimewashangaza wengi, hasa wakazi wa eneo hilo ambao sasa wanahofia usalama wa familia hiyo chini ya ardhi.
Jane Cherotich alimtembelea ama alitembelea familia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ama kweli kutembea kwingi ni kuona mengi. Pitapita zetu za asubuhi na mapema zilitufikisha katika kijiji cha Boronango B, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia. Utulivu na mandhari safi zikitukaribisha. Boma hili la Margaret Onyango limeficha vituko vya walimwengu. Rundo la udongo linatufichulia mlango wa kuingia ndani ya handaki. Mbwa huyu akishika doria mlangoni mwa pango, guu moja, guu pili chini ya ardhi. Unahitaji ustadi mwingi kushuka ngazi kwani baadhi ya mbao zilizotumika ni telezi.
Usichafue nguo.
Mwishowe, tunakumbana na uhalisia wa mambo hapa. Haya ni makazi ya mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 30, mkewe na wana wao watatu. Kevin Onyango anatukaribisha handakini humo kwa furaha.
Ndugu zangu, ni nawaambia nyumba ni kitu ya maana.
Bidii ya mchwa imewekezwa kwenye shughuli za kawaida humu ndani. Joto ni jingi humu pangoni licha ya matone ya maji yanayodondoka kutoka kwenye magogo haya yaliyositiri udongo ulioko juu na ambayo yanatumika kama paa.
Hii nyumba nikianza kujenga nimekuwa na changamoto na familia yangu. Mwanzo wakati nilikuja nyumbani niliongea na mama yangu, alizusha na alisema yeye hajaiona kujenga kama hiyo, lakini hawezi akanikataza. Mwanzo angependa sana nikiwa na nyumba.
Anasema alilazimika kuwa mbunifu ili kuepuka mzozo wa ardhi kati yake na ndugu zake saba ambao wanapania kutumia urithi wao kujengea familia zao ilhali ardhi ya familia hii ni ndogo.
Yaani mimi ni mtu hatujasimamisha kuzaa, bado tunaendelea kuzaa. So nikaona nyumba nikijenga hapo upande wa chini na kisha ingine nitoe upande wa juu. So unaona ni kana kwamba naweza nikajisaidia upande wa udongo.
Mkewe anasema kuwa kuishi pangoni hakujamzuia kutekeleza majukumu yake na shughuli za kawaida kama vile kufua na kupika hazijatatizika.
Nilikuwa naona ni shimo, sikuipenda, nikamwambia hii nyumba aina gani? Vile alijenga nikaifurahia.
Hapa ndipo anapoishi Kevin Onyango, nyumba ambayo imechimbwa futi 9 chini ya ardhi. Anasema kwamba alilazimika kujenga nyumba hii kutokana na ukosefu wa ardhi ya kutosha. Majirani na naibu wa chifu wa eneo hili wanahofia usalama wa kuishi kwenye handaki haswa wakati wa msimu wa mvua.
The circulation of air inside ni kidogo, ambayo inahitaji new technology pengine kumweza kumsaidia na kuweza kufanya hewa kucirculate pale ndani vizuri.
Kutoka kijiji hiki cha Burinango B, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, nikiripotia runinga ya Citizen, naitwa Jane Cherotich.
Unasema akili ni nywele.
Na maisha yanaweza kufanya ukafanya vitu ambavyo havijafanyika.
Umesema Ombese pia ataenda kuchimba handaki.
Sema kitu na nafikiri awe makini tuna kule sehemu ambazo zinavuja. Lakini anasema hana budi kwa sababu ya mzozo wa ardhi. Hata kuku wake anafuga kuku chini ya handaki.
Lakini anaishi raha mstarehe Kwa heri mtazamaji.
kabisa.